Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu katika kipindi cha Familia Bora katika Nyumba Aminifu. Ni eneo la tano la uchambuzi wa masuala ya familia na miito mbalimbali kati ya yale maeneo 12 ambayo wana Nyumba Aminifu huweza kuyatafakari, ambayo yanachukua kwa kweli miito yote unaweza kuyatafakari katika mtindo huo. Ni eneo la tano ambalo ni la mlango, ambalo huhusika na masuala ya majukumu, wajibu, lakini na mamlaka walionayo wanandoa. Na hili linaendana kabisa na somo la Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10b, akisisitiza kwamba Kristo mwenyewe yeye anasema ni mlango wa kondoo na sauti ya kondoo yeye anaijua, lakini wao pia wanaijua sauti yake, lakini yupo ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Basi usikae mbali na runinga yako, hakikisha kwamba kama huko wewe unatazama kupitia channel yetu hii, basi kiganjani hapo unatupata vizuri kabisa. Tazama, fuatilia, kuna kitu utajifunza hapa katika masuala ya wajibu wa wanafamilia na hasa changamoto gani ambazo zinawafanya wanafamilia, baba, mama na watoto, pengine wanashindwa kutimiza majukumu yao, wanashindwa kutimiza wajibu wao katika familia, na ndipo unakuta familia hazina furaha, hazina amani, magomvi na kukatisha tamaa. Basi usiache kusubscribe channel yetu hii ambapo ina mambo mengi sana ya familia, na wewe pia unaweza kupata nafasi hata kama una matangazo, basi unaweza ukawasiliana na namba zetu hizo za simu, halafu ukaweza kutuma tangazo lako kupitia chaneli yetu hii pendwa, ambapo wengi wanatazama na wengi wanajifunza mengi kupitia channel hii. Unaweza ukatupigia katika nambari hii 0655 416993.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Nyumba Aminifu, utume wa familia katika Nyumba Aminifu. Karibu sana katika siku hii ya leo. Ndani ya studio siko peke yangu, niko pamoja na wakufunzi wa Nyumba Aminifu na ni couples nzuri kabisa ambazo tumekuwa nazo kila siku. Hawa ndio wataalamu wetu ambao wanatusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Niwakaribishe sana, karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana.
Tunayo furaha tena ya kukutana na nyinyi pamoja leo.
Amina.
Karibuni sana, na tuanze moja kwa moja kwa sala, alafu baadaye watazamaji wetu wataweza kufahamu sisi ni kina nani. Karibuni. Karibu kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa mema yote unayotujalia kila siku. Tunakuja mbele zako, tunaomba mtume Roho wako Mtakatifu ili katika tafakari hii tunayoenenda nayo sisi pamoja na watazamaji wenzetu tuweze kuchota kitu na kuweza kuleta manufaa ndani ya familia zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Familia bora Nyumba aminifu, Karibuni sana.
katika nyumba aminifu. familia bora.
Ndivyo tunavyokusalimu mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini katika kipindi hiki cha Nyumba Aminifu au utume wa familia bora katika Nyumba Aminifu. Leo tutakuwa tunazungumza mada inayohusu changamoto za wanafamilia katika kutimiza wajibu zao, lakini pia tunaendelea na kile kipengele upande ule wa mlango, kama ambavyo tulikuwa katika majuma yaliyopita, bado tunaendelea mahali hapa, kwa maana ni mahali ambapo tunajikita ili tuweze kupata ufafanuzi zaidi. Kwa nini tunarudi nyuma kwenye ndoa? Kwa nini watu wanaachana? Kwa nini kunakuwa na kelele? Kwa nini kunakuwa na hizi changamoto? Mimi ni Selina Joseph Matuja, karibuni sana, tukianza naye Melania.
Naitwa Melania John Dalali, mke wa Pasco Maziku.
Nami naitwa Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Mimi naitwa Paul Crispin Mfungahema, mume wa Lilia Sela Edward Anton Mwesiumo.
Na mimi naitwa Lilia Sela Mwesiumo, mke wa Paul Crispin Mfungahema.
Karibuni sana katika kipindi chetu.
Asante.
Labda tuangalie, tumeona kwamba kuna changamoto ambazo zinaweza zikarudisha nyuma hawa wanandoa, lakini pia tunaona kuna changamoto pia unapoingilia mamlaka ya watu wengine. Karibuni, tunaanza namna gani hapa?
Ni kweli changamoto zipo na ndio maana utayari kama wanafamilia tuko tayari pia kuzijadili, kwa sababu kama tulivyoeleza mwanzo kwenye mlango tulisema unasimamia majukumu, mamlaka na wajibu. Lakini sasa katika nafasi hizi tatu kila mmoja asipojua wapi pa kusimama ndio changamoto ambapo inapoanzia. Na kila mmoja asipojua kutimiza wajibu wake au kutimiza kwa pamoja kama baba na mama, ndio changamoto inapokuja sasa hapo. Na changamoto zinapoingia zinaweza pia kuleta migongano au mifarakano ndani ya familia. Kwa tunachotafuta haswa ni kuleta uimara ndani ya familia zetu.
Bwana Pasco.
Ndio, hakika ni mada muhimu kabisa na ni eneo muhimu kabisa. Huwa ni eneo la tano la nyumba aminifu tunapoongelea mlango, majukumu, mamlaka na wajibu wa wanafamilia. Lakini pia tunaongelea swala la mchungaji mwema, kwa sababu mlango kuna kuingia na kutoka. Sasa hapa ndipo ambapo neema zinaingilia hapa, unaelewa? Kwa sababu nasema sakramenti ya ndoa kama zilivyo sakramenti zingine ni alama wazi zilizowekwa na Kristo mwenyewe ili zitupatie nini? Neema na mastahili ya kwenda mbinguni kama tutazitumia inavyopaswa.
Vizuri.
Sasa kwa sababu sakramenti ya ndoa ni ya huduma kama ambavyo sakramenti ya daraja takatifu ya upadre. Ziko sakramenti mbili tu za huduma. Kwa hiyo neema zinakuja katika kuhudumia. Kwa hiyo haziji hivi hivi, lazima ndio.
Aya, Pasco kamatia hapo kwanza. Mfunga Eva.
Nitaka kusema hivi kwamba hizi changamoto ambazo yani sisi nia yetu hasa kwenye kipindi hiki au kwenye huu utume, tukisema kuna changamoto ni vizuri, lakini nia yetu hasa ni kukinga. Yaani sisi nia yetu hapa ni kwamba tunataka hao wanandoa, baba mama asiingie kwenye hizi changamoto tutakazozieleza hapa. Kwa hiyo tunaeleza kusudi mtu ajue kwamba mimi kama ni wajibu wangu, kama ni madaraka yangu, mipaka yake, madaraka yangu ni haya. Kwa hiyo aelewe kusudi asije akakosea. Ukikosea maana yake unapata hizi changamoto ambazo tutaenda kuzielezea hapa. Ni yetu ni kwamba yani hao wanandoa wasiingie kwenye hizi changamoto. Tunawaeleza kusudi waishi nje ya hizo changamoto. Kwa sababu ukishapata changamoto, kwa sababu watu mkiingiliana labda haya majukumu na kukorofishana kule kwenye madaraka, then mnaweza kufikia hata kuvunja ndoa. Maana tatizo lake ni hilo. Yaani hizi ni nyufa. Sasa kabla tunachokataa sisi ni kwamba kama tunajenga nyumba yetu isiwe na ufa. Ikiwa na ufa maana yake ni tatizo tayari. Kwa hiyo tunazuia kusudi, ninachotaka ni kwamba yani wawe tayari kusikiliza kusudi wajue kwamba waepukane na haya mambo ambayo tutakuja kuyasema.
Lilia Sela, una nini cha kusema?
Mimi ninachosema ni kwamba tunazungumzia mamlaka, wajibu na majukumu katika familia. Sasa mtu anapotaka majukumu yake yafanywe na mwenzie, hapo ndo changamoto inapoanza. Tunafahamu kabisa kuna yale majukumu ambayo yani kwa asili ni majukumu ya kina mama. Kwa mfano kwenye nyumba, kuhakikisha nyumba iko safi, chakula kimepikwa, watoto wamevishwa vizuri. Hayo ni majukumu ya mama. Lakini utakuta kuna mtu anasema kwa nini baba naye asifanye? Kwa nini baba asipike? Ndio maana tunasema hebu angalieni toka asili.
Mimi nafanya kila siku peke yangu.
Kwa mfano sisi tulivyokuwa tunasoma enzi hizo shule za girls na boys, huwezi ukaenda Mazengo ukakuta darasa la needlework, darasa la mapishi.
Ni wanashona nguo. Utashonaje nguo?
Huwezi ukakuta hilo darasa la mapishi ile eti lina majiko na nini. Lakini ulikuwa ukija Msalato unakuta darasa lina majiko ambapo ndo tunafundishwa jinsi ya kupika na nini. Kwa hiyo unasema jamani, akitokea huyo mwanaume anapika, anahangaika pale nyumbani na masuala mazima ya kuweka chakula kimepikwa, hiyo ni neema. Lakini sio wajibu wake. Yaani anasaidia tu. Hiyo sio siri wala majungu. Lakini mtu mwingine atakoma tu, kwani naye apike? Chapati chapati, maandazi maandazi, wote tuwekeane na zamu.
Anataka tuwekeane zamu kabisa.
Alafu nani mimi ninavyogundua Selina, yani Pasco ni vitu vidogo vidogo sana. Yaani vitu vile kama nilivyosimulia hapa ni vitu vya kawaida kabisa, ndio watu wanakorofishana mpaka wanaanza kusemana. Yaani ufa ndio unatokea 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 mpaka nyumba inahangaika. Ni vitu vya kawaida kabisa, lakini kwa nini narudia tena kwamba yani haya mambo tunayozungumza tuweke kama kinga, yaani mtu ajue kwamba mimi kama baba wajibu wangu ni 1, 2, 3. Na tulisema siku ile kwamba Wajibu zetu ziko nyingi sana, madaraka yako mengi sana. Baba ukikaa chini na kusema kwamba mimi kweli nitimize wajibu wangu 100% kwa 100, mambo ni mengi.
Na tunaweza tukasema labda ufafanuzi tu kidogo, wajibu, sema wajibu ni kile ambacho unawajibika kufanya.
Yeah.
Usipokifanya unaweza ukawajibishwa.
Pasco, sasa tuangalie vizuri, unawajibishwa na mke wako.
Manake tofauti na majukumu. Ni tofauti na jukumu. Unaelewa? Manake tunasema hapa mlango unasimamia mamlaka, wajibu na majukumu.
Majukumu.
Yeah.
Unaona? Sasa wajibu na wajibu wa kufanya hivyo. Kwa mfano, ni wajibu wetu kutimiza ahadi za ndoa.
Yeah.
Huwezi kusema mimi hiyo ninatoa tu sadaka. Kutimiza ahadi za ndoa.
Najitoa sadaka.
Hiyo ni ndio, kwa sababu kuna msemo unasema duty is never a sacrifice. Sawa?
Yeah, right.
Yaani kwamba wajibu sio sadaka. Mimi niliahidi. Kwa hiyo nitaishi kadiri ya ahadi hizo kwa sababu ni wajibu. Nisipowajibika naweza nikawajibishwa.
Nitawajibishwa.
Nitaka tu
Lakini
Hapo.
kufafanua hiyo.
Pasco tuiweke sawa kuwajibu.
Sasa hapo nani atatuwajibisha ehe?
Na mimi nitakuwa.
Unaona kabisa. Kuwajibishwa kwanza, kwa sababu hii ni sakramenti. Unatakiwa kuishi kama inavyopaswa. Kwa hiyo usipowajibika ni dhambi. Kwa kwanza naye kuwajibisha ni huyu aliyekupa hiyo zawadi ya kuwa na mke, kuwa na mme ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwamba wewe nimekupa, kwa sababu ndio maana nasema swali la kwanza utaulizwa mkeo yuko wapi? Ukifika tu, yani umewahi kwenda labda ni baba, umewahi
Pasco, usiende.
Ipo. Unaweza ukawahi baba au mama.
Ulimtendea nini?
Unapofika tu pale break ya kwanza nakuuliza, ehe, mkeo yuko wapi? Lete mafaili, wanaanza kuangalia ulivyokuwa unawajibika katika kuna wajibu wa kwanza wa mwanaume katika ndoa, kumpenda mke wako.
Yeah.
Hii huwezi kusema kwamba hai kipenda roho. Si ni mke. Na waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya 21 hadi 31 ameweka vizuri kabisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama vile Kristo anavyolipenda kanisa lake. Kwa hiyo huo ni wajibu. Ina maana ukienda kona kuna kuwajibishwa, maana yake utakuwa unatenda dhambi. Ndio maana nilikuwa nasema hivi. Na enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Aha. Kwa hiyo hawa nao kwamba wamuone Kristo katika waume zao. Lakini huyu mwanaume naye akiwa hayuko kama Kristo, huna wajibu wa kumtii, kwa sababu huwezi kumtii mwanaume anayekuambia mkatende dhambi. Anasema mimi ndio kichwa, twende tukatende dhambi. Sasa hata mafundisho rasmi ya kanisa yanatuambia kutii katika kutenda mema, sema hicho. Kwa hiyo unakuta huo ni wajibu wa kutii mme, ni wajibu wa mwanamke amtii mumewe kama kumtii Kristo. Kwa hiyo nje ya hapo atakuwa anakosea.
Na ndio maana tunarudi pale pale kwenye kwamba mlango ni sehemu mojawapo ambayo tunasema sisi ni kama wachungaji wema. Kama ni hivyo basi ni wajibu wetu pia katika kusikilizana ili kuleta yale ambayo tunatamani yawe mazuri ndani ya familia. Na ndio maana tunasema katika nyumba aminifu, kama ni mlango tufunge wote, kufungua tufungue wote, ili kusitokee kwamba kuna mvutano wa namna gani, kwa sababu kuna wajibu ambazo kila mmoja anawajibika nazo, haijalishi mwanamume au mwanamke. Kwa hiyo ni lazima vingine nafasi ya kusikilizana iwepo.
Kabisa.
Alafu na mimi nilikuwa natafakari hapo kwamba hizi wajibu labda sasa labda mtazamaji anaangalia kwamba wajibu zenyewe ni zipi wanazozungumzia, tuanze kuzitaja labda, lakini mimi kwa kufungulia hapa ameshaanza Mama Peter hapa, lakini nilikuwa nafikiri tuzipange hivi kwamba kuna wajibu wa sisi wa baba, wa mama, wajibu wa kimwili na wajibu wa kiroho.
Yes.
Kwa mfano nikianza na ule wa kiroho, sisi akina baba, mtanisahisha kama nitakosea, wajibu wetu wa sisi akina baba katika wajibu huu wa kiroho wa kwanza kabisa ni kusali, kuongoza sala, kuhakikisha kwamba familia yangu wale watu wote wanasali. Mama, mimi mwenyewe nasali, mama anasali, watoto wanasali. Kwa sababu familia ile ni kanisa dogo. Kwa hiyo lazima nilipeleke namna hiyo. Nisiposali kama unavyosema Paso, iwe nyumba ya sala.
Iwe nyumba ya sala.
Unaona kama wajibu wetu wa kwanza kabisa. Maana mtu anaweza kuuliza, wao wanazungumzia tu wajibu, you know. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo tunapozungumzia changamoto, changamoto ni kwamba wababa hawasalishi.
Ni kweli changamoto.
Mume wake
Kwa sababu tuko kwenye kuhusu changamoto, kwa hiyo ina maana ni kinyume chake.
kinyume chake.
Familia nyingi sasa hivi wababa wengi wanasahau kufanya wajibu wao.
Kabisa.
Hiyo baba anayosema kwamba ni lazima baba wawe viongozi wa sala, wao hatuwaoni. Mama anabaki mwenyewe, hata kama wana mivurugano yao, atapiga magoti kuombea ndoa yake yeye mwenyewe, mwenzake atashika shika na watoto atawakusanya pamoja, lakini baba haonekani kwa wakati au haonekani kabisa.
Kwa hiyo anachosema Asela hapa ni changamoto mojawapo.
Leo Na leo zamani.
Na ndio maana tunaona hata kwenye jumuiya huko changamoto kubwa.
Yes. Na leo nilikuwa kwenye mkutano mchana, nilikuwa na mkutano wa vyama vya kitume. Haya tulikuwa mimi nilikuwa nazungumza pambana na uwaka yangu, nasema uwaka hamsali. Yaani akina baba watu hawasali, hawatimizi majukumu yetu.
Hamsali.
Yaani ni vitu vya namna hiyo. Na hivi sasa vinaanzia pale kwenye familia. Je, tunawafundisha wale watoto wetu vizuri? Kumbe vichwa vile vya nyumba kama hivi kuna ufa mkubwa sana pale kwa kina baba kwamba hatutimizi wajibu wetu wa kusalisha, hatutimizi wajibu wetu wa kuongoza wale wanafamilia wetu kwenye sala.
Labda pengine katika kuzungumza kwenu mmeweza kugundua changamoto ni nini?
Yeah.
Hawajui sala, hawajui kusalisha au ni wazembe?
Changamoto ni nyingi Selina. Yaani ukimsimamisha baba kwa kusema kwa nini hamsali, atakuja na visingizio vingi, lakini ukijumlisha vyote vile mimi naviona ni shetani. Yaani shetani kawakamata akina baba.
Kosa msimamo kabisa.
Kawakamata wapi? Kwa mfano, baba anatakiwa arudi nyumbani mapema kuja kusalisha sala za jioni. Haonekani. Yuko wapi? Baba. Semi labda kazi nyingi au namna gani, lakini harudi mapema pale nyumbani. Au mtu mwingine hataki tu, leo Jumapili analala tu nyumbani, haonekani kanisani. Au kama alivyosema Melania hapa, haonekani kwenye jumuiya. Ukimwambia tu anasema nyie nendeni. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, na kama tunavyoongea hapa, kila mmoja atafute changamoto yake. Kama wewe ni baba, yaani tafuta changamoto zako kwamba mimi wajibu ambao unapaswa kuutimiza ni upi. Kwa mfano hata tunapotolea mfano huu wa sala, wewe jitathmini mwenyewe. Hata leo ni Jumapili useme nimeenda kusali kanisani, nimewapeleka wanafamilia wangu kusali au nimewaacha nyumbani na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi sana kwenye hiyo sekta ya
Na mojawapo mimi nafikiri kwa upande sisi wa baba, kwanza inawezekana baadhi yetu hatujui kwamba familia ni kanisa la nyumbani. Ile ya ukisoma kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1656 kwamba familia ni ecclesia domestica, kanisa la nyumbani.
yeah.
Sasa kanisa gani ambao hawasali?
Ecclesia.
Maana kanisani ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe amewatandika viboko akamwambia nyumba ya babangu nyumba ya sala. Kwa hiyo maana yake huu kwanza kujua familia ni kanisa la nyumbani, na sehemu mojawapo au mambo majukumu mojawapo ya kanisa la nyumbani ni sala, kwa sababu ni sehemu ya kanisa mama, si ndio? Sasa kusali ni wajibu mkubwa wa kwanza.
Yeah.
Baba kama ndio kiongozi, maana yake ni chuo cha sala, ni chuo cha imani, chuo cha ibada, chuo cha huruma ya Mungu, na upendo katika hiyo familia, ambapo vyote ndio vinatuunganisha katika sala, kwamba kusali ni kumwinulia Mungu moyo kwa kumsifu, kumshukuru, kumuomba na kumridhisha. Sasa haya yote yataweka majumuisho kuonyesha kwamba hii ni nyumba ya sala, tumo kweli humo tunashirikiana. Kwa hiyo inawezekana changamoto kubwa wa baba wengi hatutambui hilo kwamba familia ni kanisa la nyumbani. Kwa hiyo inakuwa ni kama sehemu tu fulani ambapo mnapita baba, mama na watoto, ila kuna mahali ambapo mtakwenda, kumbe hapo
Alafu Pasco naiona hiyo kama changamoto kwa sababu wababa tusiposali kama hivyo, alafu wamama wanakuja juu sana, wanaanza kusali kwa nguvu sana kule ndani. Sasa wakisali tunawaacha kwamba kumbe wanaweza waacha waende.
Kumbe na wao wana, yani pale saa nyingine mwingine anasali kwa sababu ya mahangaiko. Anasali ili akuombee, amuombee huyo baba. Ni mahangaiko yanamfanya sasa yeye ndo
Ashike usukani.
In charge.
ashike kusali kwa.
Na yote kwa pamoja, kwa sababu amesema changamoto za kiroho na tumeanza upande wa sala, ninaloliona lingine ni kwamba mahangaiko pia ya kidunia yanayeyusha upande wetu wa kiroho. Ni wajibu wa baba ndio kuongoza sala na mama akiwa msaidizi wake, lakini mambo ya mahangaiko ya kidunia tukiwa bize sana, ina maana tunasahau wote kwa ujumla kuwasaidia watoto kufanya nafasi yao katika sala au kujifunza hata majitoleo mbalimbali. Kwa hiyo hatufanyi nafasi yetu wote kwa pamoja. Ni changamoto ambayo pia inatupiga familia nyingi.
Ndio maana unaona hata watoto wanapoenda sasa kuanza mafundisho labda ya komunyo ya kwanza, unashangaa mtoto hawezi kupiga ishara ya msalaba. Sasa unashangaa, maana tukijiuliza sisi wengine, ishara ya msalaba tulijifunza lini? Yaani ilitokea tu unaifahamu kwa sababu uliona wazazi wako wanasali, unaona eh?
Unaijua toka nyuma. Wanasali. Wanasali.
Wazazi wako wanasali, unajua kumbe hii ndo ishara ya msalaba. Lakini sasa watoto wanakuja hapa, sister analalamika, wanakuja hawajui kupiga ishara ya msalaba. Kwa hiyo ina maana wote sasa hatukutimiza wajibu.
Wajibu wetu na
Yule mama hakutimiza wajibu wa kumsaidia baba kuongoza sala. Baba akashindwa na mama hakuweza kumsaidia.
mama naye akalegalega.
Kwa hiyo unategemea tu, na sana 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 anaweza akawa anampeleka huyu mtoto aende akapokee kwa sababu ya kuwaza kama kuna sherehe, kwamba mwaka huu tutakuwa na shughuli hii, kuna watu watakuja watanitunza, watafanya nini na nini, lakini azingatii kwamba huyu mtoto anapaswa akienda pale awe tayari ameshafahamu angalau ishara ya msalaba, sala hizi rahisi rahisi za Baba Yetu, Salamu Maria na kitu fulani.
Mm.
Mm.
Na kuna wajibu huu kwamba huu unaweza kuwa pia kwa faida yetu.
Labda
Maana nasema ndoa ni kwa ajili ya mafaa yetu, si ndio?
Mm.
ndio.
Hadi ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Lakini pia kuzaa na kulea watoto.
Mm.
Hapo unakuta kuna wajibu mkubwa wa malezi. Kwa hiyo kuleana sisi kwa sisi, lakini pia kuwalea wale ambao Mungu anatujalia kama zawadi. Maana watoto ni zawadi. Sasa hapo na penyewe pamekuwa na changamoto kubwa sana. Ya kwanza ni kutojua kwamba katika kutimiza huo wajibu ndipo na neema zinakuja.
Mm.
Nasema we mama, angalia watoto wako. Na unamwambia angalia watoto wako. Mimi ni baba. Kwa hiyo mfano nikimwambia Melania, bwana angalia watoto wako, bwana angalia watoto waibisha. Sasa nakwambia kama mimi simo humo kwamba ni sehemu yangu hiyo, hao watoto ni wa kwetu, lazima tuwalee na tuwalee katika mafundisho ya Bwana.
Sio sehemu ya Mm.
Sasa humu kutowajibika kwake kukoje? Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 3 na ya 4, anasema enyi akina baba, waleeni watoto wenu katika mafundisho ya Bwana, msiwachokoze. Hilo ni la kwanza. Lakini wajibu wa pili hapo hapo katika hilo anasema huku mkiwaheshimu wake zenu. Mtu huyu ni Baba Mtakatifu wa kwanza Petro, waraka wake wa kwanza kwa watu wote sura ya 3 aya ya 7 na ya 8, kwamba enyi waume muishi na wake zenu kwa akili, huku mkimpa heshima mwanamke kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo umeona, ina maana wewe kama humpi heshima mke wako, adhabu yake iko hapo hapo, utaajibishwa. Sala zako Mungu anazipa kisogo. Umeona sasa, nilikuwa nasema bwana, kumbe wajibu sio ombi, ni kwamba wewe umeingia humo, ulikubali, ina maadili yake na taratibu zake. Usipowajibika utawajibishwa. Anasema kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo inawezekana kabisa wanaume wengi Mungu hatusikilizi kwa sababu mbaya zaidi unakuta wake zetu wengi unakuta umri tunawazidi kidogo.
Kwa kisogo.
Sasa kwa sababu unamzidi unamwambia, wewe mwanamke utaniambia nini? Wewe nini? Kumbe ukienda Mungu naomba unisaidie familia yangu, Mungu anakupa kisogo. Anasema nini? Hujamheshimu mke wako.
Lakini Pasco, hiyo uliposema hapa kwamba lazima kutimiza wajibu kwenye malezi ya watoto, hiyo nimeiona vizuri ulivyosema, lakini vile vile mimi nilitaka kuongeza kidogo hapo kwamba kabla hatujaenda kule kwa watoto, tuanze na kuleana sisi wenyewe kwa wenyewe,
Mm. Mm. Mm, mm. Mm.
Mm, kweli.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
kwamba mimi nisipomlea vizuri mke wangu huyu na yeye asiponilea vizuri, hata tukipata zao hapa hatuwezi tukalilea vizuri.
Mm, mm. Mm. Mm.
Vizuri.
Kwa hiyo hii lazima tuiangalie vizuri sana kwamba je, sisi kama baba na mama wenyewe kwa wenyewe tunaleana vizuri? Na kuleana vizuri maana kuna mambo mengi mle ndani.
Mm.
Kuna we mama lazima uniangalie mimi baba, na mimi baba lazima nikuangalie yule wewe mama.
Maana yake muangaliane.
Tuangaliane. Kwa hiyo tukishatimiziana hivi, yani tukashibana hivi kwamba mimi namjali huyu na nini na nini kiafya, mwenzangu anaumwa, unajali, unafanyaje, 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 na unamtimizia wajibu wake, then hata ukipatikana watoto wale ndio sasa kule kujali kwenu, kule kuleana kwenu, yale malezi ya kwenu mnayapeleka sasa kwa watoto, inakuwa ni rahisi sana.
Mm.
Lakini kama baba labda humlei vizuri mama, mama hamlei vizuri baba, hamjali baba, anaongea lugha mbaya, anafanya nini?
Mm.
Kwa hiyo hata watoto wale baadaye kule kuwalea inakuwa ni ngumu sana kwa maana hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiona kwamba lazima tuanzie kwanza sisi, alafu ndio tu transform kule kwa watoto wetu.
Mm.
Alafu nataka kusema kwa Melania alivyosema pale kwamba mahangaiko ya dunia nayo yanaweza kutuletea ni changamoto mojawapo ya sisi wenyewe kutotimiza wajibu.
Mm, mm, mm.
Sasa nikawa naangalia pale kwamba ukasema kwa jumla sana mihangaiko. Hiyo mihangaiko ni kitu gani? Ndio nilikuwa natafakari hapa.
Mm, mm.
Mihangaiko ya kidunia.
Mimi labda naweza nikasaidia hapo,
Majukumu labda
Eh,
maana imeandikwa Mtume Paulo waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 aya ukianzia aya ya 23 hadi ya 33, amesema huyu mwanaume yeye huhangaika na mambo ya dunia hii ili kumpendeza Mkewe.
Mke wake.
Sasa ile mahangaiko unakuta mara nyingi, nafanyaje nimfurahishe? Akasema pia hata mwanamke aliyeolewa jinsi alivyo tofauti na mwanamwali, yani tofauti na mtawa labda ambaye yeye hajaolewa anaishi maisha yake hayo. Sasa anasema huyu mwanamke naye aliyeolewa, yani kama hivi Melania, naye hujishughulisha na mambo ya dunia hii namna gani ampendeze mumewe. Sasa hayo mahangaiko hayo.
Mahangaiko basi nikuchekeshe kidogo, hata baadaye nitakutumia. Kuna clip moja rafiki mmoja kanitumia jana.
Ndio.
Yaani kuna kitabu kikubwa kikubwa cha, yaani anasema kuna mambo mle ndani ya kuandika kusudi umridhishe mke wako. Yaani kikubwa kizito. Sasa yaani kiasi kwamba yaani huwezi. Yaani yako mengi sana.
Huwezi.
Anyway, tuta nani, lakini
Ndio.
Na mahangaiko mengine yaweza pia kuwa namna yetu ya utafutaji pesa.
ni
Tunahangaika kutafuta pesa sana au mali, lakini yawezekana ndio ni za kwetu wote tunatafuta, lakini wale watoto ambao tutapewa kama zawadi ambao tunategemea ndio tuje tuwarithishe, kama kia badala ya kuwapa urithi mzuri tukakuta kule kumeshaharibikiwa, kukawa na maumivu zaidi. Kwa nayo ni mahangaiko ya kidunia.
Mhm.
Mm.
Pesa zimekuwa changamoto kubwa. Tunatafuta majukumu ambayo yatatuingizia kipato, lakini pesa hizo tunazozipata au mali tunazozipata mara nyingine zimegeuka kuwa kipigo ndani ya familia zetu.
Mm.
Naambiwa ukipenda sana pesa unaweza kwenda kinyume, au ukijali sana mali unaweza kwenda kuwa kinyume na, kwa sababu ile mali itakapopotea utasahau mengine yote ambayo yanapaswa kufanya ndani ya familia yako. Mimi kama mchungaji mwema kwa mwenzangu nimsaidie au nimuongoze kwa namna gani, na tukirudi hata kwenye ile nguzo ya kuheshimu na kutunza uhai kwamba ninamtunza vipi, hata kama, kwa sababu anapoporomoka kwenye kutafuta pesa tunatakiwa kupeana faraja. Kama haipo hiyo faraja, tayari changamoto inaingia mule ndani. Ndio wengine unaona, mi nyumba hii siwezi kukaa bwana, hakuna pesa au hakuna mali, anatafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mahangaiko ya kidunia pia.
Na hili labda tunaweza kuweka tu vizuri kama Mtume Paulo ameeleza kwenye waraka wake wa kwanza kwa Timotheo. Alimueleza Timotheo, waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 6 aya ya 8 hadi ya 12, akasema kwamba kuna kuridhika. Akasema jamani, yafaa turidhike pia kipato ulichonacho, shughuli unazozifanya na kadhalika. Kwa sababu akasema kwenye aya ya 10, chanzo kimojawapo cha maovu ya kila namna ni watu kupenda mno pesa. Akasema wako watu ambao wanapenda pesa kiasi kwamba wametangatanga hata mbali na imani. Yaani yuko tayari hata mgombane kwamba ni hela, tafuta pesa. Ndio maana wengine wanafika mahali anasema bana hapendwi mtu. Unaelewa? Kwa hiyo kinaanza hapo korofi, anasema we mwanaume masuruali sijui nini, hapendwi mtu hapa, pesa, lete hela. Kwa hiyo tayari umeshatoka kwenye sura na mfano wa Mungu, umeshatoka kumuona mwenzako kama ni faraja, kama ni zawadi, maana mme mwema au mke mwema anatoka kwa Mungu. Sasa umeshamtoa, anasema we kwanza sijui nilikuoaje wewe, au wewe sijui hata ulinioaje. Mkishafika hapo tu tayari unajua kwamba aha, huku ndani tayari changamoto imekuja. Kumbe katika swala la utafutaji pesa ikawa changamoto inayoharibu ndoa.
Lakini wako baadhi ya wanaume pia wanawake ambao wanaona kama wanaweza kuwa kichocheo kwa wanaume kuto kushiriki sana kuwajibika kwenye familia, kwa sababu akiwa hana pesa au amekosa kazi, mke ndio anaanza kumwambia bwana, toka, kila saa unalala ndani, mimi nataka ukatafute pesa. Ili nyinyi mnalitazamaje?
Kina nani?
Labda kabla ya hilo, mimi nilikuwa na tafakari hapo tulipokuwa tunazungumzia kuhusu hiyo ya pesa.
Eh. Mm. Mm.
Mama Peter wanapendaga sana kusema kwamba, au Lili anapendaga sana kusema kwamba hiyo pesa haiko katika ile miunganiko yetu.
Ni kweli.
Yaani lazima tuiangalie sana hiyo. Sisi kama wanandoa tukitaja ya mambo tunayataja hayapo katika miunganiko yetu kwamba mimi na huyu yani pesa ndio iliyotuunganisha.
Mm.
Kilichotuunganisha ni kipi?
Haipo katika ile miunganiko minane ile.
Niko nane.
Kwa hiyo hii nilitaka nikumbushe kusudi tuiweke sawa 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 vizuri zaidi.
Na ndio
Lakini kina mama
Sasa
maana inapoingia sasa, mwingine akiona ikiwa ndio sehemu kama ya muunganiko kwamba kilichotuunganisha ni mali, ile mali isipokuwepo
Basi hakuna muungano.
Ndio basi.
hakuna uhusiano mzuri.
hakuna mahusiano ya ndoa.
Lakini kama atafuata ile miunganiko ambayo tunajua kwamba ndio inaweza kutufanya sisi kuweza kushirikiana vizuri kama wanandoa, bila kuweka hizo mali, tutafute tufanye kazi nini, lakini hicho ni cha ziada. Tunamwomba Mungu atusaidie ili itegemeze familia zetu na kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo tunapaswa kusimama katika yale ambayo tunajua yanaweza kuimarisha ndoa zetu.
Mhm.
lakini mimi nimeliona bado linakaa nani pale kwamba unaanza kuambiwa utoke na wewe ukatafute, wanaume wenzao wanatafuta huko.
Eh.
Sasa huyu naye mzembe mpaka unafikia hatua unaambiwa utoke, ujue hiyo ni hatari.
Sasa pengine.
Labda anatafuta lakini hapati. Unaona eh? Mwingine yupo ni yani ni kama mzito kwenye masuala ya kutafuta pesa, ni mzito bala kwa
Yaani hiyo nani, bila kumung'unya maneno hiyo, wala tusiilee kwenye familia. Ukisema baba, unaisema kwamba anatafuta apate ni baba, sio?
Eh,
Hiyo tusikubali kwenye nyumba aminifu. Mimi kwa maoni yangu kwamba hapa duniani kazi ziko nyingi sana, na hata kwenye watoto wetu wa mafundisho tunawaambia namna hiyo.
eh.
Baba, usikae nyumbani ukasema hakuna kazi, hakuna nini. Kazi ziko nyingi sana, nyingi sana, popote pale ulipo, ukiwa shambani, ukiwa kijijini, ukiwa mjini hapa, ukitumia, pastor amesema hapa, sisi wanaume lazima tuishi kwa akili, kuilea familia ile. Tumia akili yako, una nguvu, una uwezo, kuna Mungu pale, kuna, na silaha pekee ni sala. Ukisali utapata, lazima utapata ufahamu kwamba ufanye kazi gani na Mungu lazima atakubariki. Kwa hiyo mama mkaeni wote nyumbani kwamba bwana, sasa mimi sina kazi, tufanyeje? Tusali. Tukasali pale, mnasali, mnatafakari kwamba sasa kesho kafanye kitu fulani, nenda kauze mboga, nenda kaanzishe genge, nenda si ukafanye nini, nenda kafagie wapi, nenda kafanye, utapata tu kazi. Huwezi kusema unakaa tu bila kupata kazi. Hapana, mimi siamini, kwa sababu kazi ziko nyingi sana.
Yaani hapo kwa maana nimewahi kukutana na kina mama anamwambia mume wake nenda kafanya kazi, labda anamwambia mke wangu basi nishauri nipe kitu fulani. Yaani wewe mwanaume kabisa mzima mimi nikushauri.
Labda ili tukirudi kutoka mapumziko hii tunaweza tukaendelea zaidi vizuri.
Sasa hapo ndo wanapokosea. Tuanzie hapo.
Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyosema tunaenda mapumziko na sasa tumerejea. Tukutajie nambari kwako wewe ambaye utapenda kushiriki pamoja na sisi kama una mchango au una swali kutokana na kile ambacho tumekizungumza katika siku ya leo, na mada yetu ikiwa ni changamoto za wanafamilia kuto kutimiza wajibu wao. Mengi tumeyazungumza ambayo ni changamoto. Nambari ni 0733 80 53 53. Nambari ni 0733 80 53 53. Basi karibu sana, ikiwa una swali unaweza ukatupigia ukatuuliza, nasi wataalamu wako hapa vizuri kabisa watakupatia jibu. Lakini bado tunarejea kwenye ile ambayo utakuta mwanamke au mwanaume anataka kufahamu mawili matatu. Kuna simu, tupokee kwanza simu. Halo,
Anataka kufahamu mawili matatu. Halo.
tumsifu Yesu Kristo.
Halo. Naongea na Steven Nyasise.
Ndio, karibu Steven, uko wapi?
Milele Amina. Mimi nakaa hapa Kilombero, mkoa wa Morogoro, wilaya Kilombero.
Naomba punguza sauti ya TV.
Karibu sana kama una swali au maoni.
Sasa swali langu nilikuwa nasemaje? Ndoa zinaposumbua, mfano watu wanapokutana, mfano wanapomkutia mwanamke kumtunza, je, inakuja kwaje?
Unapotaka kumpokea mwanamke inakuwaje kuwaje?
Samahani, tunaomba upunguze sauti ya TV yako ili tuweze kukuelewa vizuri.
Nimesemaje?
Ndio.
Ndiyo.
Nasema hivi,
Ndiyo.
nasema mimi naitwa Steven Nyanyasite.
Ndiyo.
Sasa nasema kuna watu wengine wana mama wanakuwa kwenye ndoa, anapokuwa anamkutia mtoto, yaani kuna wanamama wengine kuna mama anamkutia mtoto, anakutia mtoto anakuwa anashindwa kumtunza, au mume anakuwa anamkuta mtoto anashindwa kumtunza. Je, hapo mnamsaidiaje? Je, kumshauri huyo mtu?
Haya, asante. Basi huyu anasema kwamba kuna baadhi ya wanawake wanakuwa yani, kwa mfano baba anataka kumkosoa mtoto lakini mama anakuja juu, au baba au mama anataka kumkosoa mtoto, baba anakuja juu. Huyo mtu mnamsaidiaje?
Hii ni kwenye malezi ya watoto.
Malezi ni baba na mama.
Yeah.
Mnatakiwa kuwa kitu kimoja. Mtoto aone mnaongea lugha moja. Ndio maana huwa tunaongea swala la mawasiliano thabiti. Mawasiliano thabiti, kwa mfano nyinyi mnataka kumleaje mtoto wenu? Kwa hiyo ina maana nyinyi mtakuwa na lenu moja.
Moja.
Mkiongea kauli hii kwamba hiki hakitakiwi, ina maana wote Kwa hiyo haiwezekani mama akawa anamwambia mtoto hiki hakitakiwi, alafu baba akasema, "Oh, mbona unamgombeza mtoto?"
Mm.
Na vitu kama hivyo, mtaonekana hamko pamoja.
Mm.
Kwa hiyo hilo linaonekana ni shida katika mawasiliano ya
Pamoja.
Pasco umesema ukweli kabisa, kwa sababu kuna akina mama wengine wanaweza kusema, kwani wewe ndio ulienda leba wewe? Anamwambia kabisa baba.
Ni
Sasa
Ya, ni kweli, ni kweli.
kweli.
baba anakuwa hana tena nguvu ya kumwelekeza mtoto. Kwa hiyo mama anasema huyu ni mtoto wa kwangu. Sasa mpaka baba anafikiria vibaya kwa huyu sio baba, huyu mtoto ni unaona.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni changamoto nafikiri kwenye malezi ya watoto.
Na kwa hiyo wajibu wa kutunza watoto ni wajibu wao wote wawili.
Yeah, exactly.
Wote wawili.
Ehe.
Yeah.
Haya, tumsikilize mwingine hapa. Halo, halo, tumsifu Yesu Kristo, msikilizaji wetu. Halo, mtazamaji wetu.
Mtu akate.
Haya, bila shaka hayuko tayari. Hebu tuendelee sasa tulivyokuwa tunazungumza kwamba malezi yanatakiwa kuwa ni malezi ya pamoja na mawasiliano thabiti ndio yanayotakiwa.
Ndiyo. Yanatakiwa mawasiliano thabiti, kwa sababu hili jambo kwamba mmepokea malezi, kwa mfano anasema muwalee katika mafundisho ya Bwana. Kwa hiyo sidhani kama kuna mmoja atakuwa anataka amlee katika
Njia mbaya.
yaani kumlea apotee yule mtoto. Kwa hiyo kama anamuonya, ina maana anamuonya ili akae katika mafundisho ya Bwana. Kama anamuelekeza katika hivyo, kama Mtume Paulo anaposema waraka wake wa pili kwa Timotheo sura ya 3 aya 15 hadi ya 17, anasisitiza basi mtumie neno la Mungu katika kuonya, kuelekeza, kumwambia mtu akaambilika, ili kila awaye yote atende lililo jema. Kwa hiyo utafoka, utakemea, lakini pia kwa busara na hekima ya kimungu.
Hebu tumuone huyu hapa. Habari?
Habari mzuri.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunaongea na nani?
Naongea na Patrick Peter Mkude.
Karibu Bwana Patrick.
Amina, naongea na Patrick Peter Mkude kutoka Morogoro vijijini.
Ndio, tunakusikiliza.
Mimi nashukuru kwa mada hiyo.
Naam, tunakusikia. Endelea sasa.
Nimesema hivi, kwa hiyo mada naomba mwishikilie vizuri, kwa sababu mtu mwingine mkiwa wanandoa, wewe unamkemea mtoto kwa jambo jema, lakini mzazi wa kike anakuja juu na kukutolea maneno machafu wewe. Kwa hiyo hiyo mada naomba muitolee ufafanuzi zaidi.
Haya, asante sana Bwana Patrick.
Asante. Tunashukuru kaka Patrick, nadhani katika majibu ambayo yametoka awali kwa wale wamama ambao wanatusikia au wanatutazama, wanaweza wakawa wamepata moja, mbili, tatu, kwamba malezi ni ya wazazi wote wawili na mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo ukimfunza kwamba anapaswa kusikiliza sauti ya mtu mmoja tu, hata katika safari yake ya maisha, changamoto nyingi zinaweza kutokea kwake kwa sababu tu mzizi wa familia yake hakuanza toka huku kwa wazazi. Kwa hiyo tunapaswa kuwalea watoto wote wazazi wawili.
Na tunaweza tukaweka rejea, ukisoma kitabu cha Joshua bin Sira, Joshua bin Sira sura ya 30 aya ya kwanza hadi ya 16 amesisitiza cheka cheka na mtoto kama hutaki kulia naye baadaye. Kwa hiyo ni vizuri huyo anayetetea, yani mtoto anatakiwa kuelekezwa, kukemewa, kuonywa, halafu huyu anatetea, kwa nini unamwambia hivyo au kwa nini unamuonya na vitu, ajue kwamba yeye anataka kucheka cheka. Hayo ni malezi ya kuabudu watoto. Kwa hiyo kuna malezi mabaya, tunasema malezi hasi. Tutakapokuja kuingia kwenye mada ya malezi, huwa tunaongelea malezi chanya ya mtoto. Malezi hasi ndio kama hayo. Huyu anaelekeza vizuri, huyu anakosoa.
Mm.
Huyu anaelekeza vizuri, huyu anatetea. Ina maana ni malezi ya kuabudu watoto. Hayo ni malezi mabaya. Ndio Joshua bin Sira anasema utakuja kulia na huyo mtoto baadaye.
Na hapo ina maana kama mwenzio labda amekosea, amemfokea mtoto ambapo palikuwa hapana kosa, basi itabidi muende ndani mkaelezane kwamba huyu mtoto labda unamfokea kwamba yeye ndo ameharibu kitu hiki, sio yeye aliyeharibu, labda aliyeharibu ni mtu
Na
Ni mwingine, ni
mwingine na nini,
Ndiyo.
kweli.
lakini iwe ndani sasa, ili baadaye mrudi wote kuja kuwa kitu kimoja mbele ya mtoto.
Tuwe kitu kimoja mbele ya mtoto. Ni kweli.
Mimi nafikiri pia kwa faida, mafundisho rasmi ya kanisa yanatuambiaje? Kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2363 inasisitiza kwamba mafundisho ya Bwana, elimu msingi au imani na kadhalika ianzie na wazazi. Kwa hiyo wazazi wote wawili mnatakiwa kujua kwamba ni wajibu wenu wote wawili kumfundisha mtoto kujua elimu ya uzima wa milele, ajue mazuri na mabaya, ajue hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Lakini unamwambia kibaya, huyu anakwambia hicho ni kizuri, mwache, ni mtoto wangu ulizaa wewe. Haya sasa.
Na hiyo Selina iko kote kote. Inaweza kutokea nyumba zingine akina mama wakali sana, wakina baba wapole, lakini inatokea nyumba zingine akina mama wapole sana, akina baba wakali.
Mm.
Sasa tu balance kwamba mama uwe hivyo na baba uwe hivyo katika malezi, kwa sababu wote tunachopigania kwenye nyumba aminifu ni kujenga familia bora.
Mm.
Sasa ile familia bora unaijengaje? Watoto bora wale tunawapataje? Watoto bora tunawapata kwa kuwafinyanga finyanga kama hivi, kuwalea kama hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo kama huyu baba unaona hapa anazungumza kwa nguvu kabisa kwamba hii naomba muishikilie, kasema ishikilie hapo hapo, ana maana yake huyu.
Kabisa. Kabisa. Ameshayaona.
Ameshaona.
Maanake mtoto asipowaheshimu kwa mfano ni amri ya Mungu.
Yeah. Yeah.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 12, ukitaka pia kusoma unaweza kusoma pia waraka kwa Efeso sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 4 kwamba kuwaheshimu baba na mama, baba na mama sio amheshimu mmoja mwingine amdharau.
Yeah.
Kwa hiyo hapo wewe unamkosea mtoto kwa sababu ana wajibu wa kuwaheshimu wote wawili.
Yeah.
Kwa hiyo hilo na hiyo unaweza kukuta ni la kuangalia.
Na je, hii imekaaje? Utakuta kuna baadhi ya wazazi wanabishana bishana mbele za watoto.
Mm.
Hii mnaisemeaje? Ni sawa sawa tu na inaweza kuwa sawa na hii mzazi mmoja akimwonya huyu, vyote vinafanana.
No.
Unajua mara nyingine pia heshima inaanzia pia kwetu sisi wazazi.
Mhm.
Sisi wenyewe kama tunadharauliana, hatuheshimiani, tunafanya mambo ndivyo sivyo mbele ya watoto. Na ndio maana hata mwingine, hata haya mabishano kwenye malezi, mwingine acha hiki, mwingine hiki, kumeshaonyesha dharau kwa watoto. Kwa hiyo hata watoto wanaturudi. Anaweza akaanza kujenga uhasama kati ya mzazi mmoja na mwingine. Dharau inatokea hapo. Kwa hiyo heshima ya kwanza pia tuheshimiane sisi, ili watoto wale ambao tumepewa kama zawadi tuweze kuwapa malezi yale ambayo tunatamani.
Maanake ndio maagizo pia ya kimaandiko. Waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya ya 4 inasisitiza ndoa na iheshimiwe na kila mtu, kila maana yake wewe baba, wewe mama, watoto, majirani, ni waheshimu ile ndoa. Kwa hiyo mnapoanza kutupiana maneno nini, mna maana
Kwa hiyo heshima ya kwanza inapaswa kuanzia kwa nyie wanandoa wenyewe.
kati wawili.
Ehe.
Yaani sisi ndoa yetu tunaiheshimu.
Ehe.
Ehe.
Kama tunaiheshimu, basi na wengine pia watatuheshimu, itakuwa rahisi pia.
Yeah.
Ehe. Haya, mpenzi mtazamaji, tunasubiri simu yako moja ya mwisho, pengine tukamilishe kipindi chetu siku ya leo. Nambari ni 0733 80 53 53. Tupigie kama una swali, kama una maoni, unakaribishwa. Basi Lydia Seli, unataka kuongeza kitu?
No.
Nilitaka kuongeza kwamba tunapoendelea katika familia
Mm.
Mm.
kulea watoto huko kwa kushushuana mbele ya hao watoto tuendelee kuona kwamba si vema.
Ehe. Ya watoto eh. Mhm.
Si vema, ni bora tukajadili ndani na baadaye
Kuzungumza kwa pamoja.
tukaja kuzungumza na kwa pamoja.
Mm, ni kweli.
Haya, tumpokee pengine huyu hapa. Halo, simu yake imekatika.
Na hiyo Selina tunaiongelea hii ya kusema watoto watoto watoto, tujue kwamba huu ni wajibu wetu, kwa sababu tuko pale pale kwenye ile somo la
Halo. Mm.
Wajibu.
wajibu ule, kwamba ni wajibu wetu kuwalea watoto vizuri.
Mm.
Na usipotekeleza wajibu ndo hiyo ni
Na
Utawajibishwa.
watu wengine wanaweza wakaachana kwa ajili ya hiyo ya watoto hao.
Pasco alitueleza vizuri kabisa. Na Pasco alitueleza vizuri kabisa. Haya tunatimiza kile kiapo chetu.
Tumpokee huyu hapa.
Yeah.
Halo,
Habari za
salama kabisa. Tunazungumza na nani? Uko wapi?
Mimi niko Tanga, nazungumza na Martin, niko Tanga.
Karibu Martin.
Yaani naona kipindi ni kizuri sana, yaani ni kama vile mnaangalia nyumba za watu tunavyoishi. Kwa kweli kwenye malezi ya watoto mambo ni magumu sana.
Mhm.
Yaani ukishika fimbo mama anakuja juu, anakuja juu, anakwambia hatujaenda leba wote.
Unaona?
Yaani ni mateso kwa kwenda mbele.
Haya, asante sana, pole kwa yanayotokea. Shukrani. Haya, pengine tuongeze, ndio.
No, Selina, nitaka kusema pale aliposemea Pasco kwamba yaani tuishi vile viapo vyetu kwamba kwa mfano pale kuna ile verse kwamba mtawalea watoto kadiri inavyotakiwa.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo tunapotimiza wajibu wetu pale lazima wote tuwe pamoja kwamba hao watoto tunawalea sawa sawa na jinsi vile tulivyo, kwa sababu ile ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa lazima tuwalee jinsi vile inavyotakiwa. Mama atimize wajibu wake wa namna ya kuwalea wale watoto, na mimi kama baba nitimize wajibu wangu wa namna ya kuwalea wale watoto. Na inatakiwa kama nilivyosema Peter hapo kwamba kwa mfano mama anatimiza wajibu wake wa kumwelekeza mtoto, alafu baba unaingilia kati. Hii si sawa sawa. Mwache.
Mm.
Kwa sababu muda ni mrefu sana, mwache
Atengeneze kwa muda wake.
atamtengeneze. Kama unaona utamshika simu, huyu amesema ukishika fimbo mama anakuja anakuvamia.
Eh,
Tena mama kwa mfano wewe unashika fimbo akimbia kabisa, ajifiche sehemu kusudi wewe umtengeneze ule mtoto, alafu baadaye ndio sio tena mnaanza kulumbana pale.
eh, arudi.
Nye
Unaona eh?
Ila wanaangalia na fimbo zenyewe zile. Kuna wengine anachapa mpaka mtu ana sio kama unaona sawa, ndio nasema
Unaona sasa? Unaona sasa?
Eh,
tunaangalia ni jinsi gani, kwa sababu mwingine unaweza ukamwachia mwenzako.
tunapaswa kuangalia wazazi
Si unaona watu sasa hivi wananyanyasa
kumwajibika.
ni wana
watoto mpaka wanawapiga mpaka mtoto anavunjika, anafanya nini.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa unaangalia ni extent, yani jinsi gani hiyo adhabu
adhabu inatolewa kwa
Inatolewa.
inatolewa. Kwa hiyo kila mtu
kiwango gani?
Lakini pia hilo hilo umesema Sela, hata kuna kina mama anasema acha nipige wiza wewe. Anachukua mpini wa jembe sijui nini piga, anasema sema tutumie busara pia.
Sasa hii ni tumia busara, tumia busara.
Nadhani tukipokea simu hii muda wetu utakuwa unatutupa mkono. Pengine tumalizie tu kwa mwisho. Mna nini hasa cha kuongeza ambacho tungependa kumwachia mtazamaji wetu siku ya leo?
Mimi nataka kusema hivi kwamba sisi kama wanandoa, sisi kama baba, mama na familia nzima tuna majukumu mengi sana ya namna ya kuilea familia, namna ya kuilea ile familia kusudi ikae vizuri. Kwa hiyo tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu kuanzia asubuhi mpaka jioni na siku zote kusudi familia ikae vizuri.
Na kama majukumu mengine yamekaa ki wanawake zaidi kama jukumu la usafi, tuangalie. Tukiziona hizo nyumba, ukiingia ukiona chafu, tutajua wewe mama ndo ukuwajibika. Na watu wengine huwa wanaachana kwa sababu ya uchafu wa nyumba, mama kuwajibika. Kwa hiyo tunaomba hizi talaka za zinatokea kwa sababu mama ni mchafu zisiwepo kwa kina mama wenzetu.
Mimi nyongeza yangu ni kwamba tunapaswa kusikilizana baba na mama katika kwanza kuhudumiana sisi wenyewe, nitunze nikutunze, alafu tuweze kutoa hiyo hiyo ushirika kwa watoto kwamba mtoto ni wa kwetu, lakini malezi ni ya pamoja, haina ubinafsi.
Na muhtasari tu alivyoweka Bwana wetu Yesu Kristo kwa Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10b, yeye ni mlango, akasema kondoo wanajua sauti yake. Kwa hiyo tuhakikishe wazazi, watoto wetu wanajua sauti zetu, hii sauti ya mama, hii ya baba, hii hapendi, hii amefurahi. Lakini pia anasema yeye ni mlango wao kondoo watu kufika, na amekuja ili wawe na uzima, wawe nao tele. Kwa hiyo baba na mama tuwaambie watoto wetu, tuambizane sisi wenyewe, nipo ili uwe na uzima kisha uwe nao tele.
Amina. Nipo
ili uwe na uzima,
ili uwe na uzima na kisha uwe nao tele.
uwe nao tele,
Hayo ndio ni maneno machache kabisa ambayo ni ya msingi, tukiyazingatia sisi wanafamilia au nyumba zetu, tutaweza kuwa na maisha bora katika nyumba aminifu. Ni tukamilishe kipindi chetu kwa siku ya leo. Niwakaribishe tuweze kukamilisha kipindi chetu kwa sala. Karibu Melania.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Familia bora
katika nyumba aminifu.
Naam, mtazamaji, hapo ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu siku ya leo. Mada yetu ilikuwa nasema changamoto za wanafamilia kuto kutimiza wajibu wao. Bila shaka utakuwa umechota kitu fulani ambacho kitakusaidia au kitatusaidia katika kuishi maisha ya familia bora, tena katika nyumba iliyo aminifu. Mimi ni Selina Joseph Matuja, pamoja nami ndani ya studio nilikuwa na wakufunzi
Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Nami Melan John Dalali, mke wa Pasco Maziku.
Mimi naitwa Paul Crispin Fungahema, mume wa Lilia Sela.
Na mimi Lilia Sela Mwasumo, mke wa Paul Crispin Mfungahema.
Hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mzuri wa kipindi chetu cha Nyumba Aminifu. Hadi mara nyingine, asanteni.
Asante sana.
Shukrani. Shukrani.
Yeah.
Shukrani.